Hey guys, welcome back. So you guys, hebu niambieni mnafanya nini during this quarantine? Aki mimi nimelima. Have someone tell our parents, manze hii kulima hatuwezani. So today nataka you guys tuongee, as in we talk about those high school moments zenye unakumbuka una smile peke yako unasema kama kungekuwa na viboko high school na exam unaweza rudi. So mimi nataka kuwapea story za high school moments zangu. So wacha nianze na I was to be a model by then. Nilikuwa na career ya kukuwa model. But sasa something happened. Manze hiyo career ikaisha. So there is this time nilikuwa around I guess form 2. Then nilikuwa after watu wamefanya KCSE. Then unakujua watu wakimaliza KCSE wanachanga wametupanisha manguo nini nini nini. So I came across ka skirt fulani hapo kakanisa nice tu. So ka skirt kalikuwa nafika around hapa, then kalikuwa na slit ilikuwa nafika hapa chini ya haga. So mimi nikaamua aje, we si nijaribu kumodel na aka ka skirt kangu. So mimi ilikuwa after prep time. You know, kwa wale wenye tulienda group nini group of schools ama wenye tulienda polling station, mine was a polling station. So ilikuwa prep time. So after prep mimi nikaamua acha ni entertain watu, nikatoa blouse yangu, nikatoa skirt. So nikavaa blouse tena, but unaona ile yenye hiyo time sikuwa na kitambi, nikaikundika if you know this to kundika, nikakundika vizuri afu nikavaa ka skirt kangu. So si nikaanza kumodel. Sikuwa na mashabiki, my classmates walikuwa hey hivyo nini nini. Then all of a sudden manze depa akakuja akatukatizia manze. So ndo huyo kila mtu akapotea, nikaachwa peke yangu. So depa alikuwa like, "Murugi, what are you doing?" Mimi manze nguvu ya kumodel ikaisha. Akaniambia, "Follow me to my office." I had no choice. Kimi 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 nikamfuata hadi kwa ofisi. Kufika kwa ofisi walikuwa yeye na Prince. Akamwambia, "I found this girl modeling. Let her model for us." My friend. Nilijaribu kumove miguu haiendi. Then wako like, "Murugi, I found you model. Model watu waone principal waone venye ulikuwa na model." Aki nilijaribu kumodel. Woi, nikashindwa. Aki kutoka hapo career yangu ya kukua model, chui iliishia hapo by the way aki. Then kuna hawa wasee wa during entertainment. Si tulikuwa tunaenda entertainment I guess kutoka tulikuwa tunaenda saa 2 kutoka around 6. So kulikuwa na watu wa kuwatch, tulikuwa na TV moja, niambia tulienda polling station, na kulikuwa na watu wa kudance. Si tulikuwa na tufa, tulikuwa tunatoshana hivi. Tulikuwa tunabeba mtu mmoja tuwili, tunaenda tunashikanishwa, tuna dance, tunaweka muziki so watu wana dance. So kuna hizo times ma rhythms ndo zilikuwa zinasikizwa sana. So ilikuwa like, so there is this group of people, mi nilikuwa among them, wale wa "Sexy girl, show yourself." Hapo wako like uchwa, wanaanza kufanya fanya hivi. Alafu after 1 minute wameketi juu hawajui kudance akili. Lakini sisi tuna dancingi to akili manze. Ukijaribu kukiamka udance, dancing style zinapotea. So ukisikia ngoma unajua, ah, si niko na dance kwa akili vizuri. Ukijaribu kuamka dancing style zinapotea. So ulikuwa like, "Sexy girl, show yourself," unajitolea unaamka kufika wapi? Dancing style zinapotea. So manze mtu ajitolea nifunze kudance hadi saa hii, hadi nikienda kwa club saa hii manze. Najaribingi kudance napata wapi? Ni ile tu the same things in high school manze. We, but anyway, it is not our own thing. Then kuna aka kastori kengine. You people, if ulienda girls school yenye ilikuwa na umanga fulani, you can relate. Kuna hao mapia teachers walikuwa wanaletwa young young. So tukiwa around form 3 tukaletewa kapia teacher fulani. Kalikuwa kaboy, kalikuwa kasawa wewe. So peer teacher alikuwa like anapenda kunionea, wacha niite kunionea kila kitu. "Who will answer this question? Yvonne. Who will do this? Yvonne. Who will do this? Yvonne." So kila mtu alikuwa like, oh mode anataka Yvonne. Kila mtu, oh mode anataka Yvonne. So there is this time, I mean, nilizaliwa nikiwa boy, but juu nikachange nikakuwa dem. So nilikuwa na buy hiyo handkerchief mingi, nikirudi shule, nikifika shule niko na moja. Hizo zingine sijui kwenye zilikuwa zinaenda. The same things ina happening. By the nini, pegs na vijiko zinaendanga wapi kwa nyumba? Juu mtu anabuy mingi, unabuy mingi, then after time sometimes hauoni. So mi nilikuwa najipata kila time niko na handkerchief moja. So kuna time fulani nilikuwa na homa. So si mimi, what we used to do, tulikuwa tunaosha, unaosha handkerchief, unakalia, inakauka, unaendelea kutumia. So nilikuwa na homa. So mimi ilikuwa prep time. We had those things tulikuwa tunaziita sijui remedials. So ilikuwa remedial time ya usiku. So mimi nikaosha ka handkerchief kangu nikakalia. So huyo pia teacher akakuja, alikuwa atufunza math. So ako like board haikuwa imerubiwa. So ako like, "Yvonne, kuja nirubie board."
Si mimi sikumbuki hata nimekalia handkerchief na ilikuwa wet, so nikaamka tu vizuri. Kuenda kutembea mbele, kila mtu akaona Yvonne, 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 kila mtu anacheka, nikashindwa, ah, rada. Ndo sasa ndo akaniambia, "Yvonne, go back and sit." Ndo nikauliza deskmate yangu, "What's up?" Akaniambia, "Hauni unakaa maji nyuma?" Ah, ndo nikakumbuka nilikuwa nimekalia handkerchief. That was the most shaming moment of my life in high school. Anyway, basi ni life. So you guys, subscribe, like and comment below. Who commenting yourself those high school moments zenye unakumbukanga unafurahia peke yako. See you in my next vlog. I'm